Maana niko hapa. Simama. Vua taratibu, taratibu, vuka taratibu. Nani amekupa? Ha?
Nimenunua dukani.
Umenunua dukani?
Ndio.
Wewe mwenyewe?
Ndio.
Weka kwenye pochi yako. Kwa nini ulikwenda kwa mganga?
Nilipata ajali kwa niko siamini ajali imepataje pata.
Wala sio ya ajali ile. Hebu relax kwanza. Relax kwanza. Unataka niongee na wewe au niondoke?
Nataka niongee na wewe.
Kwa nini ulikwenda kwa mganga? Hauhitaji ajali kusingizia. Unanisikia? Uko mbele za prophet hapa.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Sihitaji kusikia habari za ajali.
Ndio.
Nachotaka nikwambie ni hiki.
Ndio.
Wanaume wangejua nyota ulio nayo, wasingekuwa wanakubeza baada ya kukutumia.
Ndio. Ndio. Ndio nabii. Saidia nabii.
Mwili wako huu miaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 iliyopita
Ndio.
haukuwa hivi.
Ndio.
Ulikuwa na mwili mzuri.
Ndio.
Ulikuwa hujafumuka hivi.
Ndio nabii.
Na ulikuwa unaulingia kweli kweli.
Ndio nabii.
Na kila alikuwa anakuona alitamani kuwa bebi wake.
Ndio nabii.
Unasikia?
Ndio nakusikia.
Lakini baada tu ya kutokea nani hii, si unaijua?
Ndio.
Nani hii? Baada ya kutokea nani hii, alafu ukaa nani hii?
Ndio.
Bas. Nasikia nakusaidia, sawa?
Ndio.
Kuna mwanaume atakuja.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Atakaye propose kutaka kukuoa.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio nabii.
Sio mwanaume wa kukuchezea.
Ndio.
Sio huyu jamaa aliyoko sasa hivi.
Ndio.
Huyu jamaa aliyoko sasa hivi mjanja mjanja tu.
Ndio nabii.
Mwanamume gani akishikwa ndio anakutafuta?
Ndio nabii.
Yaani mwanaume akishikwa ndio anajifanya wewe ndio mzuri. Alafu akishafanya mshindo wake anakuona wewe tena sio kitu, na wakati mwingine unampigia simu apokei. Ninamuona jinsi alivyo. Sawa?
Ndio.
Nayaona maisha unayoishi nayo sasa hivi.
Ndio.
Sawa? Maisha yako dada hayana testi.
Ndio kabisa.
Na wanaume wameuchezea mwili wako sana.
Kweli kabisa.
Imefika mahali umejichokea. Ilifika mahali ulitaka kujiua kwa sababu ulichoka kuishi.
Kweli.
Umetamani kwenda kijijini ukasema nitaenda kukaa kwa yupi, kwa ndugu yangu gani? Ukatamani kujiua ukaacha. Ukasema ningejua nisingezaa. Kuzaa kumenifanya niwe hivi. Sikiliza, sikiliza. Simama, simama, simama. Waliokuchezea imefika mwisho. Hawafahamu nyota yako. Unanisikia?
Ndio.
Unapenda kufanya biashara gani? Ha?
Duka.
Duka la nini?
Duka la vifaa tu vya chakula.
Ha?
Duka tu la vifaa vya chakula.
Frame bei gani kwa mwezi?
Fremu 50,000.
Kwa mwezi.
Ndio.
Na mtaji kiasi gani? Kwa kuanzia?
Hata nikipata milioni 2.
Inatosha.
Ndio.
Kweli nakupa.
Kweli. Asante.
Simama. Ninakupa milioni 2 kwa sababu nina uchungu na mwili wako.
Asante nabii.
Kwa sababu mwili wako sio wa wanaume kukuchezea.
Amina.
Sawa?
Kweli.
Tena nakupa sasa hivi kwa sababu Mungu ameniambia kuna baraka.
Unaitwa nani?
Naitwa Kisa.
Kisa nani?
Kisa Mwafongo.
Mwafongo.
Ndio.
Mungu anakupenda sana.
Amina.
Kuanzia leo nisikilize Kisa.
Ndio.
Mwili wako mtu asiuchezee.
Amina.
Asifanye nini?
Asiuchezee.
Asiuchezee. Sikiliza, ukija WRM kaa katika roho na Mungu. Mungu anaweza kufanyia chochote kile.
God can do anything.
Chochote kile. Sawa? Chochote. Waonyeshe watu. Kisa.
Amen.
Wewe ulitegemea leo ungepata mtaji?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kuna mtu ulishamwambia kati yangu mimi mama, au mama labda?
Hapana. Hapana.
Ushakutana mama ofisini mkaongea?
Hapana.
Kwangu mimi ofisini?
Hapana kabisa.
Panda hapa. Zihesabu hizo hela. 100,000 moja tunampa Kisa. Kisa 10,000, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 100,000. Nyingine 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200,000. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 300,000. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 400,000. 10, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 500,000. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 600,000. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 700,000. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 800,000. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 100. 10, 20, 100. Hii 1,000,000. Hatuhesabu tena hiyo mama, ushahidi tayari. Tuna mambo mengi ya kufanya. Simama, simama, mkumbatie mama. Imani inafanya kazi kwa
Faith works.
Ha? Kwa nini? Imani inafanya kazi kwa upendo.
Faith works in love.
Na vitu vinavyoambatana na imani ifanye kazi. Upendo,
Faith.
mwisho kule kutoa. Kisa, usitende dhambi tena.
Amen. Amina.
Ukitoka hapa, kalipie flame.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ukilipia flame, nunua vifaa, weka dukani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanamume yoyote asikusumbue.
Amina.
Mauzo yako ya kwanza ya dukani usiale.
Ndio. Ndio.
Mauzo ya kwanza ukifungua duka hivi pap, ukauza, hata kama umeuza shilingi 500, hata kama ni milioni sijui ngapi, chukua kama zilivyo, zilete kwenye madhabahu kanisani.
Ndio. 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 Amina.
Hiyo Inaitwa ni sadaka ya malimbuko.
Amina.
Sadaka ya nini? Weka hapa. Njoo, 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 njoo. Nipe mkono wako. Mungu akubariki sana. Naomba anayeungana huyu kutoa sadaka hapa kwa ajili ya dada, njoo toe sadaka madhabahuni. Njoo uweke. Huyu dada amekuja, ameguswa, ameweka sadaka yake hapa kama 30,000 50. Hebu njoo uweke sadaka madhabahuni. Njoo mweke dada hapa. Iweke tu, iweke tu. Nasema wanaoungana na wewe. Kama kuna mwingine anaguswa na yeye aje kutoa madhabahuni. Njoo uweke madhabahuni. Njoo uweke. Usiangalie ni nini unatoa. Wewe njoo uweke madhabahuni. Unasema nimeguswa hiki ambacho nabii amekifanya. Njoo uweke. Huo ndio Ukristo ambao nilikuwa nauzungumza. Alikuwa kule nyuma anapita anafanya unabii, Mungu akaniambia zungumza na huyu, anapitia naye naye. Nikazungumza naye na Mungu ananigusa kwamba nimpe kitu hiki. Sikufanya kitu ambacho kilikuwa kiko planned, no. Unganika na prophet kwa matendo mema. Unganika na prophet kwa upendo.
Connect with the prophet in love.
Chochote ambacho unacho, uwe na T shillings, uwe na dola, uwe na randi, uwe na yeni, uwe na Kenya shillings, wewe njoo ilete. Ilete. Mwambie Mungu asante. Mwambie unapoiweka anavyomfanyia huyu na wewe akufanyia. Ni kama una trap baraka. Ni kama unachota baraka. Maelfu ya watu wote walioko hapa, Mungu akamuone huyu, kuna kitu. Wewe unayetoa na uliyetoa, sema Bwana Yesu, pokea sadaka yangu niliyoitoa, ninayoitoa pale madhabahuni kwa ajili ya huyu dada.
That I've given, that I'm giving on the altar for this woman.
Unavyomuinua, unavyombariki, na mimi niinue, na mimi nibariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
As you're lifting her, as you're blessing her, lift me up too. Bless me too. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Chochote kile ambacho hakitokani na wewe kisifanikiwe, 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 kisifanikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Whatever that is not of yours shall not prosper, shall not prosper, shall not prosper, shall not prosper. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
Bwana Yesu, mikononi mwako pokea roho yangu.
Lord Jesus, in your hands, receive my spirit.
Amen. Naomba mfuko. Kusanya hizo kwenye mfuko. Umekuja kama kisa, unaondoka kama milionea kisa. Weka humo za kwako. Mwambie mwenzako huyu ndio Mungu wa hapa alivyo.
Tell your fellow, this is how the God here is.
Amen. Kama hautoi huwezi kufika popote.
If you do not offer, you cannot go anywhere.
Na kutoa lazima uue roho ya ubinafsi ndani yako.
You must kill the spirit of selfishness in you.
Roho ya nini? Ya ubinafsi.
Shalom, karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Jina naitwa Kisa Emmanuel Mafongo, natokea Ukonga Kipunguni.
Natamani kusikia kile ambacho Prophet Nicolaus Suguye ameweza kusema na wewe siku ya leo.
Nashukuru Mungu siku ya leo nabii wa Bwana amenitolea unabii ni kwamba kuna mapito nyuma ambayo nilikuwa napitia ya kitofauti tofauti.
Alafu tena akanitabia lengine, akaniambia kuna wanaume wengi walikuwa wanakuwa kama wananitamani, wananichezea, wanapita na kuondoka.
Nachotaka nikwambie ni hiki.
Ndio.
Wanaume wangejua nyota ulio nayo wasingekuwa wanakubeza baada ya kukutumia.
Ndio. Ndio. Ndio nabii. Saidia nabii. Na kanitabia tena lengine na mambo mengine ambayo nilikuwa napitia katika njia ambayo haimpendezi Mungu. Nilikuwa nikienda kwa waganga ndo ambayo alikuwa ananipotezea hata nyota yangu.
Ujambo? Kwa nini ulikwenda kwa mganga?
Nilipata ajali kwa nikosi amini ajali nimepata jipata.
Wala sio ya ajali ile.
Ila ameniambia tena kuhusu nyota, ameniambia nina nyota kali na nyota kubwa sana.
Nachotaka nikwambie ni hiki.
Ndio.
Wanaume wangejua nyota ulio nayo wasingekuwa wanakubeza baada ya kukutumia.
Ndio. Ndio. Ndio nabii. Saidia nabii. Na leo namshukuru Mungu kwa hiyo, akaniambia atanisaidia na niachane na hizo dhambi zote ambazo nilizokuwa natenda nyuma. Namshukuru Mungu kweli, nabii wa Bwana amenisaidia, amenipatia hela ya mtaji kama milioni 2. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Yaani sina la kusema. Namshukuru sana Mungu.
Waliokuchezea imefika mwisho, hawafahamu nyota yako. Unanisikia?
Ndio.
Unapenda kufanya biashara gani? Ha?
Duka.
Duka la nini?
Duka la vifaa tu vya chakula.
Ha?
Duka tu la vifaa vya chakula.
Frame bei gani kwa mwezi?
Fremu 50,000.
Kwa mwezi.
Ndio.
Na mtaji kiasi gani? Kwa kuanzia?
Hata nikipata milioni 2.
Inatosha.
Ndio.
Kweli.
Kweli.
Nakupa.
Asante. Yaani sina la kusema. Namshukuru sana Mungu.
Jikaze, jitie nguvu. Hongera sana. Kwa hiyo baba alisema kwamba hapo awali uliwahi kwenda kwa mganga, ni kweli?
Ni kweli kabisa niliwahi kwenda.
Kwa nini ulikwenda kwa mganga?
Nilipata ajali kwa nikosi amini ajali.
Na ulikuwa na wanaume wengi wengi, huyu kesho huyu kesho huyu, ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli kabisa alichoniambia leo. Yaani ni kweli kabisa nabii wa Bwana alichonitabiria leo ni kweli. Na mengine nilikuwa namuomba Mungu, sio kwamba nilikuwa nafanya vitu hivyo kwa makusudi. Yaani kwa ajili ya
Changamoto za maisha.
changamoto tu za maisha. Na nilikuwa namlilia Mungu kila siku nipate mtu aweze kunisaidia. Ila nashukuru Mungu leo kweli kasikia maombi yangu na amenijibu, na nashukuru sana Mungu. Yaani sina la kusema lingine zaidi ya kushukuru Mungu. Yaani mpaka nashindwa kuongea.
Kwa hiyo kwa muda mrefu ulikuwa ukimlilia Mungu juu ya kupata labda fedha za kufanya biashara.
Ndiyo, kila siku nilikuwa naomba, naongea na Mungu nisaidie nipate hata fedha za kufanya biashara ili nije nisaidie familia yangu.
Ulikuwa unaomba.
Kila siku nilikuwa nikimlilia Mungu kuhusu hilo, ili niachane na vitu ambavyo vingine vya tamaa vya kidunia, niwe na mimi na biashara yangu, najitegemea mimi kama mimi.
Umeniambia kwamba baba ameweza kukupa fedha za mtaji wa biashara.
Ndiyo,
Amekupa shilingi ngapi?
kanipa milioni 2 keshi.
Cash. Hapa hapa.
Ndiyo, alafu baki ya hivyo na baki ya hizo milioni 2 nikapata fedha zingine kwa ambao waumini wenzangu Ambao wameguswa kupitia mimi, wamenitolea pia fedha hizi, ila sikujua ni idadi yake shingapi, ila namshukuru Mungu kwa hilo. Nasema asante, nitazidi kumtumikia siku zote za maisha yangu.
Yani mi binafsi ninayo furaha kuona matendo makuu na ya ajabu yanayofanyika. Natamani kidogo mtazamaji pia anatamani kuona hizo milioni 2 ambazo baba ameweza kukupatia, tuweze kuthibitisha ni kweli umepewa. It's amazing. What? Zionyeshe hivi. Haya. Mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona ameweza kupewa taslim shilingi milioni 2 kutoka kwa nabii wa Bwana Prophet Nicolaus Suguye, na kama ambavyo unaweza kuziona. Oh! Haya, unayo furaha kwa kweli, maana milioni 2 si hela ndogo kwa wakati huu eh. Hebu niambie kwanza furaha uliokuwa nayo na tutarajie kitu gani unaenda kufanya, biashara gani unaenda kuifanya au bado hujapanga?
Yaani ninayo furaha, nina furaha sana sana sana. Yani nina furaha sana. Na hizi hela nitakwenda kuzitendea kazi kama nilivyomwahidi nabii wa Bwana. Nitakwenda kufungua duka hata likiwa dogo, ile najua Mungu atalikuza litakuwa kubwa. Ninakwenda kufungua biashara yangu itakayokwenda kunisaidia katika maisha yangu.
Na naomba nichukue fursa hii kuweza kumwambia Prophet Nicolaus Suguye ni kitu gani ambacho unamwambia kwa sasa hivi. Chukua fursa hii kumwambia.
Namwambia nabii wa Bwana, ninamshukuru sana sana na sana. Naomba Mungu ampe maisha marefu, ampe uhai mrefu sana, aendelee kutusaidia. Yaani sina la kusema lingine, yaani ninamshukuru sana sana sana. Naomba Mungu ampe maisha marefu sana.
Amina, hongera sana na Mungu wa babangu Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuwa Mungu wako na kila kitu kitakwenda sawa.
Amina.
Shalom, karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Crescencia Chalamila, nakaa Kipunguni Kisiwani.
Natamani kusikia mwanao huyu anaitwa nani?
Anaitwa Kisa Emmanuel Mwafongo.
Ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa tatu ambaye ni babao aliwacha akiwa mdogo sana. Nimewasomesha mwenyewe, nimewakuza mwenyewe, na Mungu leo nikajiunga kwenye ibada, nikawa naomba kila siku, Mungu nisaidie tuokoke mimi na nyumba yangu. Nikawa nauza biashara ndogo ndogo tu za kukaanga mihogo au kuuza maembe. Lakini mwanangu akaniambia, mama, huko unakosali hakukufai, njoo twende kwa Suguye kule, kwa sababu baada ya kupata ajali ya mguu. Nikamwambia sawa.
Mi nataka kujua furaha yako mara baada ya mtoto wako kupewa fedha taslim kutoka kwa Prophet Nicolaus Suguye. Nini furaha yako wewe kama mama?
Nimeshukuru sana, nikajua Mungu yuko pamoja nasi na yuko pamoja na Nicolaus Suguye. Ampe maisha marefu, azidi kuwakomboa watu kama sisi. Mungu asante.
Ulitarajia kwamba leo mwanao angeweza kupewa fedha taslim kiasi kama hiko cha milioni 2 na point hivi?
Hapana,
Na maisha ya mwanao hapo awali yalikuwaje?
watu walikuwa wanaishi tu nyumbani, nakaa nao tu mimi nyumbani pale pale. Akaja bwana mmoja akamzalisha mtoto wa kwanza, akaja wa pili akamzalisha wa pili, ndio huyo ambaye unarumbana naye amemrudisha nyumbani, ndio ninaye pale nyumbani. Kaambia mwanangu, sasa inabidi uzingatie tu neno la Mungu, usiende tena kuhangaika. Mungu atatuona tu, tukae tusali tu.
Kwa hiyo mwanao amezalishwa na wanaume wawili tofauti na wote wamemuacha, na kama vile ambavyo nabii wa Bwana ameweza kusema.
Ndio, ndio, ndio.
Nachotaka nikwambie ni hiki.
Wanaume wangejua nyota ulio nayo wasingekuwa wanakubeza baada ya kukutumia.
Ndio. Ndio. Ndio nabii. Saidia nabii.
Wote wamemwacha, na huyo mwingine kamrudisha hata mwezi haujaisha. Kamwambia rudi hivyo hivyo, hata kama ulivunjika mguu kaugulie kwa mama yako. Nikamwambia asante, sikumjibu chochote.
Wewe kama mama uliathirika vipi kuona mwanao yuko nyumbani anaumwa, wanaume kama hivyo ndio wanamuacha? Ulikuwa umeathirika vipi? Na ukiangalia maisha ya nyumbani si mazuri eh?
Mimi kweli nilikaa nikiwa namuomba Mungu tu, nikasema Mungu yuko siku atakuja kuniona. Basi nilo tu nilikuwa nikamwambia mkaeni nyumbani mtulie tu. Sasa hivi muombe Mungu, mtulie nyumbani.
Na hatimaye leo Mungu ameweza kuikumbuka familia yenu. Nikupe nafasi ya kumshukuru Prophet Nicolaus Suguye. Sasa hivi anakutazama kupitia WRM TV. Una kitu gani cha kumwambia?
Nasema Mungu ampe maisha marefu, na namshukuru sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye niliyokuwa nimepotea, lakini kwa neema ya Mungu ya ukombozi wa mwanangu amenileta mahali hapa. Tumeuona mkono wake. Mungu amsaidie sana, akomboe na kila mtu atakayekuwa ana mahitaji kama haya. Mungu amuone.
Amina, kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa utukufu na tayari utukufu umekwisha kuingia ndani ya nyumba yenu. Niseme tu asante, na Mungu babangu Nabii Nicolaus Suguye aendelee kutunza muujiza wenu.
Amina mama. Nashukuru.